Rick, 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 Rick. Naomba jibu hilo swali. Wewe unanijua.
Ricky.
Yeah. Huyu ananifanyaga interview mara nyingi. Ajibu hilo swali, namwachia yeye.
Swali la mwandishi liliporudi kwa mwandishi. Ricky, tujibie.
Okay, kwa experience fupi na muda mfupi ambao nimefahamiana na Fahyma, kwa upande wangu sija kugundua kwamba anajichubua. For sure iko hivyo. Sasa sijui kama wengine watakuwa na macho wa kuona kwamba anajichubua, sijui.
Waambie kama ulishawahi kuniona pia na Sugu.
No, sijawahi.
Haya.
Justify yourself.
There is Sugu hapa jamani. Okay, thank you.
Haya, swali lingine.
Sawa. Mimi naitwa Tila natokea Radio Times FM. Swali langu kwa Fahyma ni kwanza, je, Jaymo ni mzima na anaendeleaje? Lakini la pili hapo hapo, baada ya hizi harakati zilizoendelea hapa kati, tunajua Rayvanny ame move on na tunajua yuko na Paula.
Sijajua jinsi ya kujibu.
Mimi natamani kujua malezi ya mtoto yapoje. Je, anapata kila kitu kama ilivyokuwa mwanzo ama imekuwaje sasa hivi?
Of course, hakuna anachokosa. Mtoto wangu ni mtoto wetu. I mean, hakuna anachokosa na anatuona wote wawili. Yeah, naweza nikalijibu hivyo. Siwezi kuingia ndani sana kwa sababu it's a family person.
Swali lingine? Mpasie mic.
Hivyo kwa tunarudia kwenye swali hilo la familia ambayo wewe tunaongelea wewe, mtoto pamoja na babake. Tunajua kwamba ulishapelekwa kijijini kwa kina Ray, kulikuwa sijui na ubatizo, kitu kama hicho, ulishiriki misa na vitu vingine. Watu wakawa wanasema Fahyma amebadilisha dini hivi na hivi, lakini ukaja ukaclear ukasema kwamba hujabadilisha dini, ilikuwa ni mambo ya mtoto. Lakini hii wiki tumesikia Rayvanny alienda kwao na alishindwa kumpresent Paula kwao, na familia ilikuwa inakuulizia wewe na inakutaka wewe wamuelewe Paula. Hivi wewe hii unawezaje kuiclear kwamba ni kweli ama ni skendo tu za mitandaoni?
Sijawahi kusikia kwa hayo maneno, ndio kwanza nayasikia kwako, namba moja. Namba mbili, sidhani kama kuna umuhimu wa kumzungumzia mtu katika presi hii. Ukizingatia nimekuja kwa ajili ya kuzindua product ndio, na napenda maswali ndio ya familia yangu whatever, lakini niliona pia Rayvanny ameenda Mbeya, niliona na yule ni mzazi mwenzangu, siwezi kumdisrespect na mheshimu sana, kwa sababu bila yeye nisingekuwa FAYVANNY. Yeye ndo amefanya niko hapa leo, wewe umenitambua kwa sababu yake yeye. Kwa I respect him na ninaheshimu pia maamuzi yake. Hivyo vitu vingine mimi siwezi nikajua, labda mungemtafuta mwenyewe mkamuuliza. Ya.
Pia nyingine ni kwamba tunajua watu wakiwa kwenye mahusiano wakiachana wengine wana move on. Kama mwanamke utakuta labda sometimes anabadilisha jina lake la Instagram na vitu vingine. Lakini Fahyma hujai kubadilisha jina na ulisema uko clear kubadilisha jina. Ni kwa nini? Kwa sababu unashindwa ku move on ama mnapeana muda kwamba haya mambo ya ujana yakiisha basi mtarudi kujenga familia yenu na kurudiana wewe na Rayvanny?
Very
Haina maana ya kubadilisha jina. Kwani ukibadilisha jina ndo nini? Hata ukigombana na mtu ukimblock, sijui ukidelete vitu vyake, unaonekana wewe ndo una matatizo. Lakini we are good parents, tuna mawasiliano mazuri na nisingependa sana kuzungumzia hivyo vitu, lakini si hilo kuhusiana na jina kwanza, the reason namba moja, niko verified, siwezi kubadilisha, lakini pia sio necessary mimi kubadilisha jina kwa sababu haiwezi kuongeza kitu wala kupunguza kitu. Yes. Kwa sababu hata nikibadilisha haina maana yoyote. Yeah.
Mi na swali lingine hapa. Wakati matatizo yako ya familia yametokea, clip ambayo ilikuwa ina trend sana ni ile ambayo ulikuwa unaongea ukijiamini kwamba mwanaume wako au baba mtoto wako kwamba hatoweza kukuacha, na ukasema kwamba wewe ni mtoto wa Kitanga, hana uwezo huo. Hebu clear the air kuhusu je, ile kauli ambayo ilikuwa ina trend sana unaiongeleaje?
Mimi ni mimi huyo? Na kama kuna ushahidi hivi, mimi kweli sidhani.
Jamani, turuhusu swali moja la mwisho.
Sidhani, nafikiri sio mimi. Yeah.
Kwa Resti, kuna kipindi ilikuwa ikisikika sana Resti kwamba ile nyumba ya Wasafi ni ya kwako, na hatukuwahi kusikia neno lolote kutoka kwako.
Tracy, hiki kitu unaweza kukiongelea vipi kwamba ile Wasafi nyumba ile ni ya kwako, ni mali yako, ya mtoto wako ama sivyo?
Clear.
Swali limegumu.
Swali gumu. Anyway, kuna family issues kwenye ile nyumba ambazo ziko very complicated na ni ngumu kuziongelea kwenye vyombo vya habari. Ya, kuna uhusika fulani kidogo lakini sio mmiliki wa ile nyumba. Kuna uhusika, yani kuna family issues ndani yake ambazo kama mama sipendi kuziongelea, lakini sina umiliki wa ile nyumba.
Lakini una share pale
Yani sina share, lakini kuna, si unajua unaweza
kwa mbali.
Una particles.
yani
Ukiuliza swali moja inatosha. Naomba upasi mic pale tumalizie kwenye swali la mwisho, maana amenyosha mkono muda mrefu kweli.
Haya, naitwa Saleh Kasim kutoka BONATV. Swali langu ni kwa Fahyma. Zilitrend voice note, unaongea na bodaboda akamchunguze Paula kwamba anaishi pale. Hebu ongea chochote kuhusiana na zile voice note.
Voice note.
Voice note za WhatsApp.
Kweli mimi eti jamani, naonekana kama mimi nimefanya hivyo hivyo vitu eh? Hapana, kwa kweli sio zangu wala sio mimi ya, labda sasa ili kupata ukweli zaidi mkawaulize waliozitoa na wakazileta kwenye mitandao, nilizisikia but it's not me, siwezi kusema uongo, na kama watu wanahisi ni mimi waje na evidence yeah. Mtu atoke huko na evidence aje nayo aseme huyu ni Fahyma. Kuhusu kuchafua, huwezi kumkataza mtu kukuchafua kwa sababu tayari ushaamua kuwa mtu maarufu, so kuchafuliwa ni kitu cha kawaida sana. Yeah.
Haya, waandishi mmepewa fursa na mmeitumia vizuri.
Dadague product. Nasema udadague product wewe.
Fahyma, umetuambia you are the new brand ambassador wa La Vista Organic Products and umetuambia kuna products nyingi, na kwa sababu unazifahamu ni vyema kabla hatujaondoka utuonyeshe
Yes. Yeah.
Hizi hapa, hizi hapa.
hizi hapa, utuonyeshe hii ni face cream, unaweza ukatuelezea kidogo inatumikaje, maana siku hizi kuna watu wanapaka mafuta hayo hayo mwilini, hayo hayo usoni.
Okay. Aya. Hawa yes, hawajui.
Yes. Kwa hiyo tuelezee kidogo ili watu waondoke na kaelimu cha namna ambavyo wanaweza kutumia La Vista Organic Products.
Yeah. Kwanza naanza hivi. Ukichoka zako, umetoka zako kwenye mihangaiko yako, unatakiwa utumie sabuni ya kuogea ya La Vista Organic Products ambayo ni hii hapa jamani. Boksi yake ni hii hapa, ni bei rahisi sana. Yaani mtu wa hali yoyote ile anaweza kununua. Hii ni sabuni. Mmeiona jamani? Alafu ukishamaliza sabuni tuna face cream. Hii hapa. Anatumia mtu yoyote, kumbuka. Awe mwanaume, awe mwanamke, unaweza kutumia hii product kwa sababu hii ni ya usoni tu, huruhusiwi kupaka kwenye mwilini. This is a face body cream. Oh, not face body cream, it's face cream. Sorry guys. Alafu tuna hii hapa ni serum. Hii unachanganya kwenye body cream ya, lotion body cream yako ili kwa ajili ya kupata ile rangi fulani ambayo unaitaka wewe. Kuna mwingine labda ni brown anataka kuwa kama Fahyma. Kwa ukichanganya hii unapata ile rangi ambayo unaitaka wewe.
Rangi ya chungwa.
Rangi ya chungwa, rangi ya ndizi wanaita wenyewe.
Waelezee kidogo kwamba hiyo haina madhara yale ya kuchubua kupata weusi.
Yes, okay, asante sana. Hii haina madhara ya kutoa sugu wala kupata wekundu kwenye mashavu wala kuchubua wala kupata mabaka mabaka yale. This is so classic guys. Yaani unatakiwa ukitumia hii utanikumbuka. Hii hapa hii ni body lotion. Hii hapa ni body lotion yako. Ukishamaliza kupaka face cream unaweza ukapaka hii, lakini